Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kuwa tarehe 12 ya mwezi March ndio siku ambayo draw ya robo fainali itafanyika. Ni draw ambayo inakwenda kuamua Young Africans itakutana na timu gani katika hatua ya robo fainali, lakini pia vilabu kadha wa kadha ambavyo vimefuzu kuingia hatua ya robo fainali vitapata kujua mpinzani wao. Mimi ni Alwatan Abdulaziz kutokea hapa Yanga TV. Ninao nafasi ya kuzungumza na Priva Abiodi Shayo tuweze kufahamu possible teams ambazo tunaweza tukakutana nazo. Unajua hata kwenye pepa wale ambao wamewahi kufanya mitihani hivi karibuni karibuni, kuna misemo kadhaa ambayo ilikuwa ikisema pepa linavuja, pepa linakuwa hivi, huwa zinatoka possible. Sasa zile possible naweza kuzizungumza hapa na Priva Abiodi Shayo. Habari yako?
Habari yangu mimi nina furaha, na uzuri unapokuwa ndani ya klabu ya Yanga ni klabu ambayo una uhakika wa kuwa na furaha.
Furaha unayo?
Kuanzia wachezaji, mashabiki, wafanyakazi, wote tuna furaha.
Hongera.
Na kama kuna ambaye hana furaha anakaribishwa kuja kupata furaha na Yanga.
Hivi Chamazi ni Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam?
Ile mji ya mkoa.
Kwa hiyo hata ambaye hana furaha kutokea Chamazi anaweza akaja.
Popote, anayetokea Mbande, anayetokea Tegeta, anayetokea Tangibovu, kutoka Ikwiriri, anayetoka Mwanjelwa, nakaribishwa. Sisi ndo sehemu ya furaha.
Hata kama mtu yupo Chamazi hana furaha, anakuja Jangwani kuna furaha.
Anakaribishwa, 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 hakuna shida yoyote. Sisi ndo sehemu yenye furaha, na sisi ndo klabu pekee ambayo sasa hivi ina furaha. Kuna watu wakishinda timu ya mtu mwingine, wakifungwa timu ya mtu mwingine, yani ile timu imegawanyika. Kwa hiyo kuna wenye furaha na wenye huzuni, lakini sisi wote tuna furaha. Cha msingi tuna mechi kubwa muhimu sana, nafikiri ndio cha kuconcentrate nacho hivi sasa. Mchezo unaokuja tutaanza nyumbani na utakuwa ni mchezo wetu wa 50 wa ligi ya mabingwa barani Afrika tukicheza tukiwa wenyeji. Na kama mchezaji atakayetusaidia kupata bao la kwanza itakuwa bao letu la 150 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tokea tumeanza toka mwaka 1969.
Tangu tuanze kushiriki.
Kumbuka watu wengi hawafahamu, na niliona watu wengi wakijaribu kupotosha potosha. Bwana Gharib Mzinga wakati anatangaza mchezo alisema Yanga ni kwa mara ya tatu inaingia katika hatua ya robo finali. Watu wengi walimjia juu wakihisi kama amekosea. La hasha. Alichokiongea Bwana Gharib Mzinga ni kweli. Mwaka 1969 tulicheza na klabu ya Madagascar, klabu ya Fitarakandro, ambapo tuliweza kushinda tukaingia hatua ya second round. Wakati ule kulikuwa hakuna group stage ya ilikuwa sio ligi ya mabingwa, ilikuwa ni klabu bingwa barani Afrika.
Ligi ilikuwa inaitwa ligi ya washindi.
No, kulikuwa kuna washindi, kuna cup winners na kulikuwa kuna club championships, African Club Championship. Zote hizo zilikuwepo kwa wakati ule. Lakini ligi ya mabingwa ya sasa wakati ule tulifanikiwa kuingia katika zile timu 8 bora barani Afrika, ambapo tulikutana na ASEC Mimosas kwa mara ya kwanza mwaka 1969. Mwaka 1970 tukaingia tena kwa mara nyingine, tukatolewa tena na ASEC. Kwa ASEC walitutoa mara mbili katika hatua robo finali ya kwenda kuingia kwenye nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo baadaye mfumo ukabadilika na kuwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati ule wachezaji wetu muhimu kama Mzee Kitwana Manara ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya makubwa sana. Mwenyekiti wa klabu wakati ule marehemu Mzee Tabu Mangala alikuwa ni miongoni mwa viongozi waandamizi akiwa mwenyekiti wa klabu ambaye aliweza kuisaidia klabu kuweza kufanya mambo yale. Na ilikuwa ni miongoni mwa Yanga bora miaka ile, kwa sababu ndio Yanga ambayo ilibeba ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo kwa wakati ule Yanga ile ilikuwa ya moto. Sasa baada ya miaka 54 injinia amekuja ameandika naye ukurasa mwingine muhimu kwa klabu, ukurasa wa kuingia katika hatua ya robo finali. Kilio ambacho kilikuwa kwa muda mrefu sana kwa mashabiki wa Yanga kutamani na sisi siku moja tucheze katika hatua hii, ikiwa ni mara yetu ya tatu baada ya kufanya 69, 70 na hatimaye 2004. Lakini hii ni rekodi ambayo pia utarudi nyuma kidogo, mwaka 98, miaka 25 baadaye, baada ya kuingia katika hatua ya makundi, ilikuwa mwaka 98, kabla Mzee Abbas Tarimba kuchukua wenyekiti nafikiri 99 wa klabu, 98 Yanga vile vile ikafanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi ni Tunafungua kurasa nyingine mpya ukiacha kurasa ambazo wazee wetu waliweka. Mchezo unaokuja Alwatan utakuwa ni mchezo wa 98 kwa klabu ya Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Utakuwa ni mchezo ambao utatukutanisha either
Hiyo sasa possible hiyo.
possible sasa. Andika hiyo. Aidha Petro Luanda, miongoni mwa vilabu vikubwa sana pale nchini Angola, ikimilikiwa na miongoni mwa makampuni ya mafuta. Lakini klabu nyingine ni Mamelodi Sundowns, miongoni mwa klabu kubwa kutoka pale nchini Afrika Kusini. Lakini nyingine ni ASEC Mimosas ambayo ni ya pale nchini Ivory Coast. Wote hawa ni vigogo kwenye ligi zao. Lakini vile vile sisi pia ni vigogo kwenye ligi yetu. Lakini vile vile sisi pia msimu uliopita tumevaa medali ya CAF. Ukikompea na hawa wengine Petro Luanda, Mamelodi pamoja na ASEC, hawa hawana medali ya CAF isipokuwa Mamelodi msimu huu walivaa medali ya AFL. Kwa hiyo unaweza kuona ni tai ngumu pia kwa wote. Watu wanaweza wakachukulia like Yanga tunakwenda kama underdog pengine kwa sababu walicheza nafasi hizi kwa muda mrefu, lakini tayari rekodi yetu ya msimu uliopita ya kuingia katika hatua ya finali ya Confederation Cup inakupa sifa. Lakini vile vile tuna rekodi barani Afrika kucheza mechi 49 unbeaten, lakini vile vile tuna rekodi barani Afrika kupata matokeo katika majiji makubwa manne takriban. Tumepata matokeo kule Tunis, tumepata matokeo Algiers, tumepata matokeo katika mji wa ule ni Kumasi. Tumepata matokeo katika mji wa Rustenburg, tumecheza na Marumo Gallants. Kwa hiyo tumekuwa na uwezo mkubwa wa kupata matokeo nje. Tumepata matokeo pale Lubumbashi. Kwa hiyo unaujua mji wa Lubumbashi kwenye historia ya mpira Luatan ni miongoni mwa majiji magumu kwenda kupata matokeo pale. Club Africain walikula goli 7 pale kama sikosei. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nane ilikuwa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo msimu huu tunakwenda kutimiza ndoto, matamanio, matumaini na dhamira ya wanayanga.
Priva, umezitaja timu possible hapa ambazo tunakwenda kukutana nazo inshallah, kama sio Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas ama Petro de Luanda kutoka pale Angola. Tumchambue mmoja mmoja huyu mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye kwa maana ya ubora wao pamoja na vile ambavyo sisi tunaweza tukapenya kupata mwanya wa kupata alama tatu kama sio alama moja ugenini.
Kiukweli kwa upande wa Mamelodi, sio timu yenye fan base kubwa. Ni timu ambayo ilianzishwa miaka hivi karibuni, lakini kutokana na investment kubwa walioifanya wakaweza kukonka kwa kiasi kikubwa soka la South Africa. Nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo nilitamani kuona ni vilabu vyetu vya hapa nyumbani ambavyo vimeanzishwa katika mfumo wa Mamelodi, na wenyewe wangekuwa na uwezo wa kuingia na kupenya katika vigogo hao, kwa sababu South Africa unapenya katikati ya Soweto Derby, my friend, maana yake unahitaji investment kubwa sana Luatan. Soweto Derby sio mechi nyepesi, ni kama unavyozungumzia Kariakoo.
Hii ni ya Mamelodi na Kaizer Chiefs.
Ni Orlando na Kaizer Chiefs. Hao wote wanatoka katika jiji la, I mean, mji wa Soweto. Kwa hiyo ukijaribu kutizama kwa haraka haraka kilichofanywa na Mamelodi, uwekezaji wao it's a massive. Wana wachezaji wa gharama kubwa sana ambao kiasi kwamba ni ngumu sisi kwenda pale kwenda kuchomoa mchezaji wa klabu ya Mamelodi. Kwa hiyo wamewahi kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana kocha mjanja, kocha msomi, mwenye akili, mwenye vision ya hali ya juu, Rulani Mokwena. Amekuwa akivipelekesha kweli vilabu vya ukanda wa kaskazini. Aina yao ya mpira ni mpira wa kasi, spidi. Nafikiri unafahamu namna ambavyo South Africa wanapenda kucheza mpira wao wa kasi na spidi. Lakini all in all, uwezekano wa kukutana naye na kupambana naye upo, kwa sababu hata sisi kwa namna ambavyo tumeinvest tunaweza tukashindana naye yote. Yaani sisi hatujali atakaye kuja ni nani, kwa sababu anaweza akaja hata huyo ambaye unamwona ni dhaifu na akakusurprise. Lakini kwa upande wa ASEC football yao ni tofauti na ya Mamelodi, ni watu wawili tofauti. ASEC wale ni timu ambayo kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Jean-Marc Galtier ambaye huyu aliwahi kuwa mwalimu ama aliwahi kuwa senior kwa Arsene Wenger. Ni mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa taifa la Ufaransa. Ametengeneza academies mbalimbali katika soka la Afrika. Ametengeneza academy Mali, ametengeneza academy I think ni Benin, ametengeneza pia academy Algeria.
Katika mji wa Alger, ambapo baadhi ya wachezaji ikiwemo akina Ben Sabaini wametoka katika akademi yao.
Alger kwa maana pale Algeria.
Yep. Huyu alivyokuja Afrika alianzisha academy pale ASEC Mimosas ambayo ilikuwa inaweza kuchukua wachezaji wengi ikiwemo akina Didier Zokora, wachezaji wengi akina Toure wale wametokea pale. Ile academy ilikuwa ina format kabisa kutoka Ufaransa. Kwa hiyo nature ya ASEC ilikuwa ni kuibua vipaji na kuweza kuvipandisha na vifike mbali. Kwa hiyo nature ya soka lao ilikuwa ni kuendeleza vijana. Kwa hapa Tanzania nafikiri watu kama Mtibwa Sugar, vijana wengi wametokea pale, ni nature ya soka lao la ASEC. The good thing, wana uwezo wa kurecruit vijana ambao ni pure talent. Juzi tumeona ametoka pale bwana Karim Konate, ameenda nafikiri ni Salzburg ya Austria.
Sankara Karamoko.
Sankara Karamoko naye nimeona ameuzwa pia vile vile ameondoka. Kina Pacome Zouzoua kabla ya kwenda kule nchini Ufaransa kutoka klabu ya Sojax ya pale nchini Ufaransa, alitoka katika academy ya ASEC. Wamepita vijana wengi sana. Kuna kijana mmoja jina limenipotea wa timu ya taifa ya Mali, ambapo nakumbuka katika mechi ya Ivory Coast alifunga bao lakini hakushangilia kwa sababu pia alianzia katika ile academy ya GMG ya bwana Jean-Marc Galiou. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo ASEC wao kazi yao kubwa ni kuibua vipaji. Na hata katika mashindano haya kwao ni platform. Umeona kuna kijana tumemwona Diarra Sobo, unaweza ukashangaa msimu huu baada ya hapo akaondoka. Aliondoka Azizi, akaondoka Pacome, ameondoka Zougrana, wameondoka wachezaji wengi, Yao Yao ameondoka, yule Kramo yule nafikiri Aubin Kramo ameondoka. Kwa hiyo nature yao Kolo.
Yule.
Nature ya soka lao ni kuleta platform, kuwapa wachezaji, kuwapa platform. So competitive katika eneo la uwekezaji, kuwa na mastaa, kutaka kupambana kwenye ubingwa, no, no, no. Lakini they are dangerous kwa sababu wale watoto wanataka kukuonesha kwamba we can do it. Kwa wale hawachezi kwa sababu kuna bonus bilioni 4 zimewekwa. Hawachezi kwa sababu kuna milioni 15, milioni 16 utapata. No, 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 no. Wao wanacheza kwa sababu wanajua nikifanikiwa kufika semi au nikifanikiwa kufunga, nikafanikiwa kuibuka top scorers na kwenda nje, kwa wale ni hatari. Kaka wale wanakamia, wanakamia kweli. Kwa hiyo pia ni moja ya timu hatari. Lakini kwa upande wa Petro hawa pia ni matajiri ya Lwatan. Ni matajiri kwa maana ya
Nguvu ya kiuchumi.
wana nguvu ya kiuchumi kweli kweli. Ni mabingwa wa Angola wakiwa wamebeba ubingwa wa ligi kuu Angola kwa muda mrefu sana. Ni miongoni mwa timu kongwe, na hasa ukizingatia ni klabu ambayo imeanzishwa miaka 44 iliyopita. Sio kongwe ukikompea na sisi, lakini kwa investment ambayo wameifanya ni moja kati ya klabu kubwa. Ilishiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano ya kimataifa mwaka 1983, ambapo utakumbuka pia baadaye miaka kadhaa walikuja kufanikiwa kucheza katika hatua ya semi-final 2001, semi-final wakacheza pia 2022 msimu uliopita wamecheza semi-final. Utakumbuka walimsurprise Mamelodi Sundowns. Wana nyota wao kadhaa akiwemo kuna jamaa mmoja anaitwa Azulao, naye ni fundi anajua mpira kweli kweli. Kwa hiyo ni timu ngumu, ni timu ambayo ina uwezo. CAF Cup ya miaka nyuma walifika final mwaka 97. Ukifuatilia trend yao ya hivi karibuni, kuanzia 2020 mpaka sasa wamecheza group stage. Wamecheza semi-final mara moja. Wana zaidi ya miaka 10 hawajacheza semi-final. Lakini kwa tokea 2002 mpaka 2010 hawakuwa kwenye group stage. Kwa hiyo sio ngumu sana, lakini wana investment kwa kipindi cha hivi karibuni. Wamewekeza sana kwenye soka lao. Kwa hiyo ni moja kati ya timu imara. Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi, Bwana Lwatan, hawa ndio ambao tunakwenda kukutana nao. Kibogo kabisa ni ndugu wa South Africa.
How do we penetrate hapa?
Commitment kwanza kwa wachezaji, commitment kwa benchi la ufundi, lakini lazima tufanye research, proper research. Proper research. Benchi letu la ufundi linapaswa kufanya kwa timu zote hizi tatu. Proper nini? Research. Research ambayo haina mawaa, yani Teboho Mokoena anachezaje? Muduo tukitaka kumpita tupiteje? Ronwen Williams weakness yake ni ipi? Yani lazima tufanye proper research. Lakini jambo muhimu kuliko yote ni mashabiki kuja kwa wingi kwenye mchezo wetu, kwa sababu tutaanza nyumbani. Mchezo wetu wa 50 katika uwanja wa nyumbani, mashabiki kuja kwa wingi. Wale Belouizdad wale hatukuwafunga tu kwa sababu tulikuwa na uwezo kwenye pitch, lakini tulikuwa na mashabiki wengi.
Ambao walikwenda. Kuna siku niliwahi kukwambia mashabiki hawaji uwanjani kuja kumzomea mpinzani aogope peke yake. No, no, no. Sheikh, wewe kuzomewa kama wanavyozomewa Raja na Wydad.
Hapana.
Kaka wale wanazomea. Nakumbuka ile mechi tumeenda kucheza na USM Alger ile. E bwana, kuna muda nikatamani hii mechi iishe hapa hapa tuondoke.
Tuondoke.
Mechi ili unarushiwa madude gani sijui wale wana fujo, mechi hawaangalii, yani vurugu tupu. Lakini tuliwapiga licha kuzomea kwao wale Club Africain tuliwapiga wakiwa na nguo zao nyeusi, sijui kama walikuwa na Usma, tuliwapiga licha ya kuzomea. Sisi tunachokitaka shabiki ukija pale, the way unamhamasisha mchezaji wako kupambana. Job, Mudathiri, Pacome, Jigi, Nkane, anataka ukienda uwanjani umhamasishe. Yaani wewe ukiwa na ile vibe, yani wachezaji ni madansa, una dansi vipi haipigwi nyimbo?
Bila biti.
Sio, umeelewa? Kwa ili mchezaji adance lazima ufanye nini? Upigwe mziki. Mziki wa kutosha Alwatan. Kocha kwanza kabisa mashabiki wetu ni kuja kwa wingi. Yaani atakayekuja yoyote mechi ya kwanza Alwatan, si chini ya goli 2 anapaswa kufa. Ili tukienda away tukapambane tukiwa tuna mzigo au tukiwa tuna kibunda cha magoli. Lakini tukitoka hapa tukiwa wanyonge, nafikiri itaanza kuwapa wachezaji mlima mzito na mrefu zaidi. Mimi naamini Yanga itaenda kuweka rekodi ya kuingia katika hatua ya nusu finali kama mambo haya matatu yatafanyika: commitment ya wachezaji, proper research ya benchi la ufundi, commitment ya mashabiki. Mashabiki tunachokitaka, hatutaki watazamaji uwanjani, tunataka washangiliaji uwanjani. Kama unahisi unakuja kutazama mechi, Sheikh, baki nyumbani, angalia kwenye TV. Tunataka atakaye kuja kushangilia. Hatutaki mtu atakaye kuja naomba tiketi ya VVIP, naomba tiketi ya VIP. Yani wewe njoo uwanjani, ukute mkululu, ukute wapi, wewe nenda kaa. Kwa sababu lengo ni nini? Ni kushangilia, ni kusupport.
Kushangilia ni support.
Yani tunaokwenda uwanjani hatuendi kwa ajili ya starehe kwenye mechi. Mechi inayokuja ni vita. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa.
Shabiki atakayekuja mechi inayokuja, wewe hauji kwa sababu unataka kwenda kukaa VIP, VVIP, sio? No, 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 no. Tunakuja kwa sababu tuna lengo la kutaka kuhakikisha timu yetu inasonga mbele. Popote utakapokuwa wewe ni vibe, ni kushangilia, ni kuhamasisha. Wachezaji wetu ni madansa.
Tuwapigie beat.
Tuwapigie biti, nyimbo kali, waweze kudansa, watupe sisi burudani.
Hivyo nikushukuru, nimekuelewa na naamini pia mashabiki ambao wanatutazama hivi sasa kupitia Yanga TV channel namba 1 Tanzania ya michezo wamekuelewa.
Amin.
Mimi nikutakie utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Yanga TV channel namba 1 ya michezo hapa nchini. Alwatan Abdulaziz Kipanduka ndio jina langu, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Kwa heri. Usisahau kusubscribe, eh? Yeah.